Alhamdulillah, alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Alhamdulillah, leo twaishi katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na ikiwa twaishi katika masiku matukufu ambayo Allah ndani ya Al-Qur'an Al-Karim aksama biha, ameapa nayo pale alipotuambia walfajr wa layalin ashr, na ikawa leo katika hizi siku 10 kuna siku kubwa ambayo inajulikana kama Yaumu Arafa, ila tu ikiingia katika siku ya Arafa au Eidul Adha, utaona sisi Waislamu twatofautiana. Utofauti yenyewe uko katika mwezi, kuwa tufuate mwezi wa kitaifa au kila mmoja atizame mwezi wa pale alipo. Hayo ndo kuna utofauti kati yetu sisi. Je, tufuate mwezi wa Almamlakatu Alarabiyatu Saudia? Wakishaona Saudia kuisha, na sisi huku lazima tufunge, lazima tufuturu, au tungoje mwezi wa kwetu? Utaona wengine wana msimamo kama huo kwamba lazima kila mmoja atizame mwezi wa pale alipo, na mwingine akisema la, sisi tutafuata mwezi wa kimataifa ambayo ikizingatiwa kama Almamlakatu Alarabiyatu Saudia. Na hayo ndiyo jambo ambalo leo sisi tunataka tuzungumze, kwa sababu ni mambo muhimu sana, na tukiwa tuko katika muktadha alhali, yani tuko katika munasaba. Lakini je, ni jambo gani lililosababisha watu kuwa na ikhtilaf kama hizi? Labda ikiwa sisi hatujasoma, lakini labda ikhtilaf kama hii hata mpaka kwa wanazuoni iko, na hata ulama wanasema wao hawatofautiani katika mantuq, wanatofautiana katika mafhumu. Pale Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi alipotuambia sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, wa aftiru liruyatihi, na mufuturu kwa kuona mwezi. Wakasema hii ru'ya imekuja kwa masdar, na kaida ya masdar utaweza kutafsiri kimaalum na utaweza kutafsiri kimajhul, kwa sababu ru'ya ni masdari ya raa, fi'li ya raa. Raa ameona, ru'ya ni kuonekana au kuona. Kama mfano, ala sabili almithal, mtu akikwambia dharbuka, waweza kutafsiri kimaalum ukasema dharbuka, kupiga kwako, au dharbuka, kupigwa kwako. Sasa wengine katika ulama wakatafsiri sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Ikiwa ni masala ni kuona, basi ni pale ulipo wewe uone mwezi ndio ufunge. Wengine wakasema la, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana, bimaana ikionekana sehemu nyingine yoyote watu wafanye nini? Watu wafunge.
Lakini ndugu zangu, katika ikhtilaf inapokuja huwa kama kuna ikhtilaf, huwa kuna aqwal. Utasikia kuna alqaulu rajih na utasikia kuna alqaulu marjuh, bimaana kauli yenye nguvu na nyingine imeshindwa nguvu, wa hakadha. Je, masala ya kutizama mwezi ambayo twaishi nayo leo, tufuate mwezi wa kimataifa au tufuate wa mwezi wa pale tulipo sisi? Hiyo ndo ikhtilaf ambayo leo sisi insha Allah hizi katika hizi duqaiqat allati takunu maana tunataka tuzungumze hayo. Lakini kauli yenye nguvu ni kila mmoja atizame pale alipo yeye. Hakuna masala ya kutizama mwezi wa kimataifa kwa sababu haiwezekani. Hata ulamai wanapolizungumza masala haya, kuna kitu ambacho wao wanazingatia kama inachoitwa ikhtilafu lmatali. Ikhtilafu lmatali ni kutofautiana miandamo ya mwezi, na haiwezekani dunia mzima mwezi ukawa ni mmoja, kwa sababu hata katika ilmu ya jiografia tulioisoma tunaambiwa kwamba al-ardhu kuriyatu shakli, kwamba hii ardhi mzunguko wake ni kama mzunguko wa boli au mpira. Sasa haiwezekani ikawa dunia mzima mwezi ukawa mmoja au jua likawa mmoja. Yawezekana sisi saa hii alhamdulillah tuko mchana, lakini kuna wengine ambayo saa hii wanaishi usiku wa manane. Sasa wakasema haiwezekani dunia mzima mwezi ukawa ni mmoja, walizingatia ikhtilafu lmatali. Lakini suala ambayo labda wao wamekhtalifiana, je, tufuate mwezi wa kimataifa au tufuate mwezi wa pale sisi tulipo? Hayo ndio mushkil ambayo sisi tunaishi nayo leo, na nimependa niandike maneno hayo au ikhtilafu kama hizo, lakini tutazungumza alqaulu rajih, kauli yenye nguvu, mpaka hao maulamai wakisudia wenyewe wanakubali kwamba haiwezekani mwezi wa kimataifa, kila mmoja azingatie mwezi wa pale alipo. Na hata hapa katika kitabu kinachoitwa Tamhid, qala al-Imam al-Hafidh Abu Umar Ibn Abd al-Barr rahimahullah, anasema wakhtalafa al-ulamau fi al-hukmi, na wamekhtalifiana maulamai katika hukmu. Idha raa al-hilala ahlu baladin duna ghairihi min al-buldani, pindi wanapoona mwezi watu wa mji fulani, watu wa maeneo fulani, na ikawa katika miji mingine haijaonekana, tufanye nini sisi? Je, wale ambayo mwezi kwao haujaonekana lazima wafunge kwa sababu ya mwezi iliyoonekana sehemu fulani? Faruya an Ibn Abbas wa Ikrima wal Qasim bin Muhammad wa Salim bin Abdullah annahum qalu, kwamba hao wote walinena na wakiongozwa na habru hadhihi al-umma ambao ni Sayyiduna Abdullah bin Abbas, wakanena nini? Likulli ahli baladin ru'yatuhum, kwamba kila mji utizame mwonekano wa kwao. Haiwezekani ndugu zangu, masala ya mwezi wa kimataifa, kila mmoja atizame mwezi wa pale alipo. Na ulamai kama hawa wakiongozwa na Abdullah bin Abbas ambaye kwamba ni habru hadhihi al-umma, je, wana dalili gani wanaposema likulli ahli baladin ru'yatuhum, kwamba kila mji utizame mwezi wa kwao? Je, wana dalili gani? Sikiliza dalili wanaoitegemea. An Kuraibin anna Umma al-Fadl bint al-Harith ba'athathu ila Muawiyata bishami, kwamba kuna sahaba mmoja au tabiina afwan, akiitwa kama jina la Kuraib. Huyu ni katika tabiina na alipokea hadithi kadhaa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah bin Abbas.
Sasa huyu Kurayb anasema kwamba yeye alitumwa na Ummul Fadl binti al-Harith, mama kama huyu alimtuma kwa nani? Ila Muawiyata, mpaka kwa Muawiya. Na Muawiya alikuwa wapi? Bishami. Muawiya alikuwa Sham, ambapo kwamba alikuwa ndo khalifa ya Waislamu wakati kama ule. Sasa Kurayb kawa ametumwa na mama kama huyu aende Shami kwa Muawiya. Faqadimtu Shama, Kurayb akasema nikaasili Sham mimi, ikafika bimaana faqadaitu hajataha, nikakidhi haja yake, bimaana yale alionituma nikamtekelezea. Wastahalla alayya ramadhanu wa ana bishami, au wastuhilla alayya ramadhanu wa ana bishami, akasema mwezi wa Ramadhani ikaniandamia, bimaana ikanisimamia, fil hali mimi sijatoka katika mji wa Sham. Faraaitu lhilala, nikaona mwezi lailatul jumaati, usiku wa Ijumaa, bimaana ambao kwamba itakuwa Jumamosi ndo watakuwa tarehe mosi wataanza kufunga Ramadhani. Thumma qadimtu almadinata, kisha nikaasili katika mji wa Madina, fi akhiri shahri, katika mwisho wa mwezi. Fasalani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyiduna Abdullah bin Abbas akaniuliza. Thumma dhakara alhilala, kisha Sayyiduna Abdullah bin Abbas akataja mwezi. Faqala, akanena, mata raaitumul hilala, lini muliona mwezi nyinyi watu wa Shami? Faqultu, nikanena, anaonena ni Kurayb, raainahu lailata aljumaati, sisi tuliona usiku wa Ijumaa. Faqala, akanena Abdullah bin Abbas akamuuliza, anta raaita, je wewe Kurayb uliona mwezi? Faqala naam, ndiyo nimeiona. Waraahu nnasu, na watu wakaona. Si hayo tu, wasamu, na wakafunga. Wasama Muawiyatu, hata Muawiya aliokuwa ni khalifa na yeye pia alifunga. Faqala, akanena sasa Abdullah bin Abbas, lakini sisi raainahu, tumeiona lailata sabti, usiku wa Jumamosi. Ikiwa watu wa Sham waliona mwezi usiku wa Ijumaa, watu walioko katika sehemu za Makka na Madina waliona mwezi wa Ramadhani usiku wa Jumamosi. Bimaana watu wa Sham wataanza kufunga Jumamosi na watu waliokuwa Hijazi wataanza kufunga Jumapili. Tayari hao washatofautiana. Kisha Muawiya, Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema, fala nazalu nasumu, sisi hatutoacha kufunga, sisi tuloanza Jumapili, hatta nukmila 30 au narahum, mpaka tukamilishe 30 au tuone mwezi. Fakultu, nikanena, Kurayb anasema, akamuuliza Sayyidina Abdullah bin Abbas, awala taktafi biruyati Muawiya, hela hutosheki kwa Muawiya aliona mwezi, wasamahu, na kaifunga? Faqala la, akasema sitosheki kama Muawiya ameona mwezi au Muawiya amefunga, sitosheki. Sikiliza, haya ndio mafunzo mazuri ndugu zangu. Akasema sitosheki, kisha hakumaliza hapa, akasema hakadha amarana Rasulullah. Na katika hii hadithi sehemu ninayotaka mimi mahalu shahidi ni hapa, hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi, kwamba Mtume anatufundisha moja katika mafundisho yake. Ndugu zangu, kila mmoja azingatie mwezi wa kwao. Hakuna jambo linaloitwa mwezi wa kimataifa. Akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndio Mtume alituamrisha. Angalia, Sham ni sehemu ya mbali na Makka na Madina. Pamoja na hayo lakini Sayyiduna Muawiya aliona. Abdullah bin Abbas akasema la, mimi sitoacha kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuone mwezi, na hivi ndio tulivyo, ndio alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi asema fi sharh Muslim, wasahihu inda ashabina, na kauli ambayo kwamba ni sahihi kwa watu wetu, bimaana madhhabu Shafi'iyya, anna ar-ru'yata la ta'ummu an-nasa, kwamba kule kuona mwezi haitoenea watu wote.
Bal tukhtasu biman qaruba ala masafatin la tuksaru fiha salatu, bali itahusishwa kwa wale waliokuwa karibu ambao kwamba kwa ile kiasi masafa ambayo kwamba ndani yake watu hawakusuru swala. Akasema in ittafaqa almatla'u, ikiwa imeafikiana matla, bimaana mwandamo wa mwezi, lazimakum, imewalazimu wao wafunge na wafuturu. Wa in ittafaqa aliqlimu, na vile vile majimbo ikiwa imeafikiana ni sawa. Wa illa fala, ikiwa majimbo, ikiwa sehemu mwezi mliokuwa nao haina itifaki, basi haitozingatiwa. Huu ndio msimamo wa al-Imamu Nawawi. Tumemwona Sayyiduna Abdullah bin Abbas anakataa mwezi wa kimataifa, na vile vile al-Imamu Nawawi katika sharhi ya al-Imamu Muslim akasema anna ru'yata la ta'ummu nasa, kwamba kuona mwezi wewe ukiwa maeneo fulani umeiona, basi haitolazimika ule mwezi ulioona wewe dunia mzima wafunge kwa ule mwezi ambao wewe umeona. Na haya vile vile kuna masala walioulizwa maulama wa Kisudia ambayo kina Ibn Baz na wengineo, na tutaona hata hao ulamai wa Kisudia, ndugu zangu, wanakataa masala inapoonekana mwezi Sudia, sehemu nyingine wafunge kwa sababu ya mwezi ulioonekana Sudia, wanakataa hilo. Na moja katika maulamai hao ni Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, ambao ni mwanachuoni mkubwa sana aliopatikana si kitambo hivyo na hakufa kitambo sana, lakini alikuwa ni mwanachuoni. Hata yeye alipoulizwa masala ya mwezi, je, tufuate Almamlakatu Alarabiyatu Saudia au tufuate mwezi wa pale maeneo tuliyoko? Akasema fuateni mwezi wa pale mulipo. Na tutatoa dalail nyingi sana kutokamana na masala alioulizwa. Moja anasema kumpelekea asila al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, anasema intaqalna, sisi tuligura, bisababi dhurufin muayyana, kwa sababu ya dhurufu fulani, jambo fulani iliyotupeleka lazima tutoke Saudia tuende sehemu nyingine. Bimaana hao watu walikuwa wakiishi Saudia. Ila sakani fi dawlati al-Pakistan, tukataka kwenda kuishi au tukaenda tukaishi daula ya Kipakistan, bimaana tukaenda Pakistan tukaishi huko. Waqad taghayyarat alayya adadun min al-umur, na hakika imenibadilikia mimi mambo mengi sana. Min awqati salati, miongoni mwa wakati wa sala, yani bimaana zile nyakati za swala za tofautiana na nyakati ya swala ya Almamlakatu Alarabiyatu Saudia. Moja katika mambo yaliyonibadilikia nilipofika huko Pakistani ni hayo, wa ila ghairi dhalika, na mengineo. Kisha anaelekeza sasa suala wa al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin, akamwambia aradtu, nimetaka mimi an as'alakum, niwaulize nyinyi, biannani raghibatun fi siyami yaumi Arafa, mimi niko na mapenzi, nina mahaba ya kutaka kufunga siku ya Arafa. Walakin, lakini yakhtalifu tarikhu alhijri, yakhtalifiana tarehe za hijri fi Pakistan, katika Pakistan, anil mamlaka, kutokamana na mamlaka. Bimaana tarehe ya Kipakistan na tarehe ya almamlakatu alarabiyatu Saudia za tofautiana. Saa nyingine Saudia wako mbele na saa nyingine Pakistani wako mbele. Ndo hayo ndo maana maneno yake, bihaithu kad yakunu tarikhu, kwa njia ambayo kwamba huenda ikawa tarikhi fi Pakistan athamin, huenda saa nyingine katika Pakistan ni tarehe 8, walladhi yuwafiqu tasia fi lmamlaka, ambayo kwamba inaafiki tarehe 9 katika mamlaka. Bimaana Pakistan huenda ikawa ni tarehe 8 na kule Saudia wao ni tarehe 9, bimaana kwao ni siku ya Arafa. Mimi kwangu sio siku ya Arafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko tarehe 8, lakini wale Saudia wako katika siku ya Arafa. Fahal asumu yauma thamina, yauma thamin, je, nifunge siku ya 8 ya hapa kwangu au ay tarikha tasia fi mamlaka, ambao kwamba mamlakatul arabiyatu Saudia kwao wao ni tarehe 9, Na mimi huku ni tarehe 8. Am asumu ala hasabi tarikhi Pakistan, au nifunge kulingamana na tarehe ya Kipakistani, ambayo kwamba tarehe ya Pakistan kesho yake itakuwa ni tarehe 9. Ama niangalie Pakistan, Almamlakatu Alarabiyatu Saudia, leo wao ni tarehe 9, lakini sisi tulioko huku katika Pakistan ni tarehe 8. Sasa nifunge na Saudia au nisubiri tarehe yangu ya kesho ambayo kwamba pia ndo tarehe 9? Hii ndo suala aloulizwa Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 20. Sikiliza jibu anaolijibu. Faajaba fadilatuhu biqawli hadha yubna ala ikhtilafi ahli alilmi, hili lajengewa juu ya ikhtilafu ya watu wa ilmu. Hal alhilalu wahidun fi dunya kulliha, je, mwezi mwandamo wa mwezi ni mmoja katika dunia yote? Am yakhtalifu biikhtilafi almatali, ama yakhtalifiana kwa kutalifiana mwandamo wa mwezi? Sikiliza sasa, huyu ni mwanachuoni mkubwa na kama tulivyosema ni mwanachuoni wa Kisudia. Wasawabu akasema usawa. Huyu ni mwanachuoni wa Kisudia Al-Allama Sheikh Muhammad bin Uthaymin anasema wasawabu, na usawa jamani, annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali, kwamba yakhtalifiana kwa kukhalifiana miandamo. Famathalan, mfano, idha kana alhilalu, ikiwa mwezi, qad ru'iya bimakkata, hakika imeonekana Makka. Wa kana hadha alyawmu huwa alyawmu at-tasi, na ikawa hii siku ni siku ya 9. Wa ru'iya fi baladin akhara, na ikaonekana katika mji mwingine, kabla Makkata, kabla ya Makka, biyaumin, kwa siku moja. Bimaana wengine walioko katika sehemu isiyokuwa Makka wamewatangulia Makka kwa siku moja. Wa kana yaumu Arafata indahum, na ikawa siku ya Arafa kwa wao, bimaana kwa watu wa Makka, alyaumu alashir, ni siku ya 10. Fa innahum, akasema hakika wao, la yajuzu lahum an yasumu hadha alyawma, hawafai kufunga hii siku ya leo. Mathalan, Saudia leo ni tarehe 9. Haya maneno anavyoeleza Sheikh Uthaymeen, leo Saudia ni tarehe 9, lakini walioko sehemu ya mbali ambao kwamba sio Saudia, wao kwa tarehe 10. Sasa mimi niache hii tarehe 10 yangu niendelee na ile siku ya 9 ambayo kwamba ndio siku ya Arafa kwa Saudia, au mimi siku ya leo siku ya 10 nifunge huko kulingamana na Saudia? Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen akasema la yajuzu lahum an yasumu, hawa hawafai kufunga hadha alyawma, hii siku. Kwa nini? Liannahu yaumu idin, kwa sababu hii siku ni siku ya Idi kwao. Hata kama Saudia ni tarehe 9, lakini wao leo ni siku ya Idi, ni siku ya 10. Wakadhalika, na vile vile anatoa sasa kinyume, lau qudira, lau itajaliwa, itakadiriwa, annahu, hakika amri na shani, taakharat ru'yatu, imechelewa kuonekana mwezi, amakata na sehemu nyingine, yani bimaana sasa sisi tuko nyuma, lakini wale Saudia wako mbele. Wakana alyaumu tasiu, na ikawa ile siku ya 9 fi Makka, katika mji wa Makka, huwa thaminu indahum, ni siku ya 8 kwa wengine. Bimaana kwamba Makka ni tarehe 9 na sisi tulioko huku ni tarehe 8. Fa innahum, Al-Imam Al-Allama Sheikh Muhammad bin Uthaymeen anasema fa innahum, hakika wao, yasumuna yauma tasia indahum, watafunga siku ya 8, siku ya 9 yao wao, sio ya Saudia. Almuwafiqu liyaumi alashiri, ambayo kwamba inaafiki siku ya 10 fi Makkata, katika mji wa Makka. Hadha huwa alqaulu rajihu, na hii ndiyo kauli yenye nguvu. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anasema idha raaitumuhu, pindi munapoiona mwezi ndugu zangu, fasumu, fungeni. Wa idha raaitumuhu, na pindi munapoiona, faaftiru, futuruni. Bimaana mwenye kufaa kula ni yule aloona, Na mwenye kufunga anaofaa kufuturu, yani kufunga ni yule aloona. Ikiwa mtu hajaona hafai kufuturu wala hafai kula. Huu ndo msimamo ambayo wanazuoni wameeleza. Hata huyu shekhe Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ni mmoja katika wanazuoni wa Kisudia, lakini anakataa watu wasifuate Makka, watu wafuate pale walipo, kwa sababu ndugu zangu, siku ya Arafa unapokwenda katika vitabu hutoelezwa kwamba Arafa ni pale wanaposimama mahujaji. Hakuna hilo. Arafa wanakuambia huwa yaumu tasiu min shahri Dhilhijja, ni siku ya 9 kutokamana na mwezi wa Dhilhijja. Mathalan, ala sabili lmithal, na hii ni hatari sana. Ikiwa kweli Mwenyezi Mungu amejalia Arafa iko Saudia peke yake, basi Mungu ni dhalim. Ikiwa Mungu amejalia hii Arafa iko Saudia peke yake, basi huyu Mungu hatupendi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu yaumi arafata, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu an yukaffira dhunuba sanataini, kwamba mtu akifunga ile siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa sio kusimama mahujaji, siku ya Arafa ni tarehe 9 kutokamana na mwezi wa Dhulhijja, maeneo ulioko wewe, matlai yako sio matlai wengine. Asema natarajia mwenye kufunga siku ya 9 kutokamana na mwezi wa Dhulhijja atasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliompita na mwaka unaokuja baadaye. Sasa ikiwa kweli anaofunga siku ya Arafa atasamehewa madhambi ya miaka miwili, basi kuna watu wengine Mungu amewafanyia dhulma, itakuwa hawapendi. Kwa sababu gani? Saa yani tujalie mchana wa Saudia kwa watu wengine ni usiku. Sasa huyo ambao kwamba Saudia kwao ni mchana na wale wengine kwao ni usiku, usiku wa manane tena, huwezi ukamwamsha kwenye usingizi ukamwambia shekhe, wewe simama ufunge, kwa sababu Saudia washasimama mahujaji, washasimama katika uwanja wa Arafa. Hilo haliwezekani. Sasa ndo Mungu amempangia kila mmoja awe na Arafa yake. Arafa yako utahesabu pale ulipoona mwezi wa Dhulhijja, sio kufuata Saudia. Pale ulipoanza kuona mwezi utaanza mwezi 2, 3 mpaka siku ya 9 ndiyo Arafa yako, sio Arafa ya Saudia. Na hata Mungu aliapa na hizi siku 10, walfajr wa layalin ashr, na masiku 10. Hayo masiku 10 ni haya masiku ambayo kwamba leo tuishi nayo. Siku ya 9 tufunge, ambayo ndo Arafa yetu. Siku ya 10 sisi ndugu zangu twende tuswali Idi. Hayo ndo mafundisho tuliyoambiwa, lakini ala sabili mithal, Saudia wako mbele na sisi tuko nyuma, kama tulivyoelezwa hapa na Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Saudia ni tarehe 9 na sisi huku tuko tarehe 8. Wao wakisimama Arafa na sisi ni tarehe 8, ukaanza kufunga ukasema Arafa yangu ni leo, na wakati wewe kwako ni tarehe 8, basi itakuwa hujapata walayali na ashir, kwa sababu wewe umefunga siku ya 8 na hiyo thawabu ya Arafa huipati kwa sababu hujafunga siku ya 9. Arafa ni siku ya 9, utapata tu thawabu, lakini hutopata thawabu ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili kwa sababu hujafunga siku ya 9 ya kwako. Wewe ulifunga siku ya 9 ya Saudia, sio siku 9 yako. Kwa fupi, hapo hupati madhambi, kufutiwa madhambi ya miaka miwili kwa sababu hujafunga. Kisha itakuwa umefunga siku ya 8, siku ya 9 kwako ndo umekwenda kuswali Idi, na Idi huswaliwa siku ya 10. Tayib. Na hivyo ndo tulivyoelezwa. Suala la mwisho ambayo lingine aliulizwa Al-Allama Sheikh Muhammad bin Uthaymeen, kuna watu walikuwa ni mabalozi ambao kwamba walikuwa watu wa Saudia. Mabalozi kama hao wakawa wako katika nchi fulani, na imeelezwa katika Majmu'ul Fatawa ya Al-Allama Sheikh Muhammad bin Uthaymeen. Haijaelezwa watu hao mabalozi walikuwa katika nchi gani. Mabalozi kama wale ambao walikuwa wameenda kuwakilisha Saudia, wakamuuliza Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wakamwambia wa nahnu huna, na sisi hapa nuani bikhususi siyami shahri Ramadhan al-Mubarak wa siyami yaumi Arafa, sisi huku tulioko ni mabalozi tuwakilisha Saudia, Twapata shida katika kufunga Ramadhani na katika kufunga siku ya Arafa. Hatujui tufuate hapa tulipo au tufuate mwezi wa kwetu wa Saudia. Twapata shida sisi, hatujui tufanye nini. Kisha akamwambia waqad inqasama al-ikhwatu hunaka ila thalathati aqsam, na hao mandugu zetu walioko huku wamegawanyika vigawanyo vitatu. Qismun yaqulu, kuna wengine kigawanyo kingine wakisema nasumu maa almamlaka, sisi tutafunga na mamlaka ya kwetu Saudia, wanuftiru maa almamlaka, na tutafuturu na mamlaka. Bimaana sisi tuko ugenini, lakini hatutoangalia mwezi wa ugenini, tutaangalia mwezi wa kwetu katika kufunga na kufuturu. Qismun yaqulu, na kuna wengine wanasema nasumu maa daulati allati nahnu fiha, tutafunga na ile daula ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Wanuftiru maahum, na tutafuturu pamoja na wao. Bimaana katika kufunga na kufuturu sisi maadamu hatuko Saudia, tuko hapa, basi tutaendelea na hapa kila kitu, kufunga na kufuturu. Wale wa kwanza wakasema la, hata kama tuko ugenini, lakini tutafuata kwetu sisi. Qismun yaqulu, wengine wanasema ambao ni vigawanyo watatu hao, nasumu maa daulati allati nahnu fiha, tutafunga pamoja na ile daula ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Ramadhana, mwezi wa Ramadhani tutafunga na wale tuliopo pamoja na wao. Ama yaumi Arafata, ama siku ya Arafa, famaa almamlakati, tutafunga na almamlakatu alarabiyatu saudia. Hawa grupu ya tatu wanasema Ramadhani tutafuata pale tulipo, ama ikifika yaumu Arafa tutaangalia almamlakatu alarabiyatu saudia, kama msimamo aliokuwa nao chief kadhi mkuu wa Kenya leo kwamba mwezi wa Ramadhani atafuata hapa kwetu, lakini siku ya Arafa, Idul Adha, atafuata almamlakatu alarabiyatu saudia. Makadhi ala rasi wal ain, kwamba lazima iheshimiwe, lakini masala haipelekwi kiholela. Kwa nini Ramadhani afuate hapa, ikifika Arafa afuate almamlakatu alarabiyatu saudia? Na ukiangalia vitu hivi ndugu zangu, hakuna mahusiano kati ya siku ya Arafa na hii siku ya Arafa na ibada ya mahujaji. Ala sabili almithal, hii ibada ya hija, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina akaanza kufunga Ramadhani, na vile vile hii Idi alikuwa akiswali. Lakini suala, je, Mtume alifaradhiwa lini ibada ya hija? Ulama wanasema alifaradhiwa mwaka wa 9 min alhijra. Sisi katika tarikhi, katika sira tuna min albitha, Mtume kutumilizwa, lakini Mtume alipotoka sasa Makka alipoenda Madina ikawa haitu tena min albitha, inaitwa min alhijra. Sasa mwaka wa 9 ndo ibada ya hija ikafaradhiwa. Sasa ikiwa masala tunasema sisi hatuwezi tukafunga Arafa yetu, ni mpaka tuwatizame, je, mahujaji wako katika uwanja wa Arafa au hawako? Sasa mwaka wa kwanza Mtume amefunga Ramadhani na hii Idi alikuwa akiiswali, na vile vile siku ya Arafa alikuwa akifunga. Masala ikiwa ni kutizama mahujaji, je, wamesimama au hawajasimama? Mwaka wa kwanza Mtume alifunga siku ya Arafa na uwanja wa Arafa hakuna mahujaji, alikuwa akiangalia wapi? Mwaka wa pili Mtume alifunga yaumu Arafa na hakuna mahujaji katika uwanja wa Arafa. Mwaka wa tatu mpaka mwaka wa 8 Mtume alifunga siku ya Arafa, filhali hakuna mahujaji katika uwanja wa Arafa. Bal Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi, ibada ya hija ilikuja mwaka wa 9, bimaana ilikuwa akifunga siku ya Arafa, ikiingia Dhulhijja akianza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siku ya 9 ndugu zangu, Mtume ndio alikuwa akifunga. Mahujaji walikuwa hawako katika uwanja wa Arafa kwa sababu ibada ya hija ilikuwa haijawekwa. Sasa sisi tunaosema kwamba tunawatizama Saudia, hilo hakuna ndugu zangu. Hata hawa tuliowataja kina Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Uthaymeen ni mwanachuoni wa Kisudia, anakataa watu wasifuate. Bal alipoulizwa sasa na hawa mabalozi ambao kwamba wamekwenda kuwawakilisha Saudia wako nchi nyingine, kwamba watu wamegawanyika vigawanyo vitatu, sisi tufanye nini? Sikiliza jibu lake. Warajihu, anakasema rajih, kauli yenye nguvu, annahu yurjau ila ahli almarifa, kwamba hili jambo laregeshwa kwa watu wenye maarifa, bimaana watu wa ilmu. Fa in ittafaqat matali'u lhilali, ikiafikiana miandamo ya mwezi fil balad
Ninyi wenyewe saa nyingine yaweza kuwa saa 11 Saudia washaadhini magharibi wanaswali, sisi huku bado kabisa, tuafikiana vipi na Saudia? Lakini sasa Al-Allama Sheikh Muhammad
Saleh Al-Uthaymeen anasema ikiwa mji ziko karibu itakuwa hukumu yake ni hukumu moja. Fa idha ru'ya fi ahadihima, ikionekana katika moja katika hizi miji miwili ambazo ziko karibu, thabata hukmuhu fil akhari, itathubutu hukumu yake katika nyingine. Ama idha ikhtalafat almatali'u, ama zikitofautiana miandamo ya mwezi, falikulli baladin hukmu nafsihi, kila mji utizame hukumu yake. Sisi
Sema huu ndiyo rai na ikhtiyar aliokuwa nayo Sheikhul Islami ambayo kwamba ni Ibn Taymiyyah. Haya maneno si yangu mimi ndugu yangu, haya maneno ni Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Anasema ikiwa miji ziko karibu sawa, twafaa kufuatana sisi, lakini ikiwa mji iko mbali mbali, basi kila mmoja aangalie mwezi wa kwao. Hawa ni wanazuoni wakisudia wenyewe wanatuelekeza hivyo. Nimalize hapa masuala tu mbili au moja. Sisi alhamdulillah leo tuweza tukajua Saudia wamesimama Arafa au hawajasimama kwa sababu ya hali tulionayo ya mitandao. Mfano, tuna madishi, tuna masimu, tuweza tukajua Saudia leo Arafa yao ilikuwa ni leo wamesimama. Lakini vile vile kuna wazee walioko zama za mbali ambao labda wengine tuliokuwa nayo. Hawa wazee walikuwa wakienda hija, hatuwezi tukajua hawa wazee Arafa yao ilikuwa lini, kwa sababu hakuna dishi, hakuna TV, hakuna mitandao. Mpaka wakienda wakirudi ndo tunawauliza, jamaa, Arafa yenu ilikuwa lini? Watasema Arafa yetu ilikuwa ni siku fulani. Sasa suala, ikiwa wakati ule hakuna dishi, hakuna mtandao, hatuwezi tukajua Saudia Arafa yao wamesimama lini. Ilikuwa watu wale walioko katika zama ile, ndugu zangu, walikuwa wakifuata wapi? Jibu, walikuwa wakifuata tarehe ya kwao, hawafuati tarehe ya Saudia, kwa sababu walikuwa hawawezi kushuhudia Saudia, hakuna kabisa. Na leo mfano, ala sabili mithali, tunasikia Saudia, Palestine. Mwenyezi Mungu inshallah tumuomba Allah aipe nusra Palestine, wanapigana na Israeli, hakuna amani. Leo vile vile, la qaddar Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, tumuomba Mwenyezi Mungu ahifadhi baladaini asharifain, Maka na Madina, twamwomba Mungu aihifadhi, lakini ala sabili lmithal tuseme wale Israeli hawataki tena kupigana na